Kikao na kupitia hizi mapendekezo na kufunga kikao. Kikao chetu leo sio kirefu sana, ni kifupi sana, yaani hata saa sidhani kama itaisha, kwa sababu imepangiliwa vizuri. Kitu ninachoomba kwa kuwa umepata makabrasha, myapitie, ambayo uko na shida unaruhusiwa kuongea, sio kwamba unazuiliwa, kwa maana hili ni baraza. Sasa baraza ndio la mwisho kupitia. Ikishapitia basi tutakuwa tumemaliza kila kitu ili miradi ianze.
Leo tunakaa kwenye baraza hili kupitisha mapendekezo ya miradi ambayo inaanzia 22 23 20 23 20 24. Nimebahatika kushiriki kwenye vikao kadhaa na kujadili miradi ya CSR. Itakumbukwa tulikuwa na mkwamo 2019, kulikuwa na mkwamo mkubwa wa namna ya kutumia fedha ya CSR. Tulikaa kwenye ukumbi huu mara kadhaa, alikuja mpaka mkuu wa mkoa alikuwa hapa, alikuja mpaka waziri wa TAMISEMI, tulienda mpaka Dodoma na hatimaye fedha zikaruhusiwa. Nakumbuka ilikuwa shilingi bilioni 5.7. Zile fedha zikaelekezwa kufanya kazi katika vijiji 11 zenye kata 5. Baadaye tukapata manung'uniko ya madiwani ambao hawako karibu na mgodi, lakini pia tulienda kustadi wenzetu wanafanyaje kazi kwenye maeneo mengine. Mtakumbuka pia waheshimiwa madiwani, tulikuja hapa tukaita wenyeviti wa vijiji 11 na madiwani wao wa kata 5, tukaomba ili halmashauri iwe na umoja na mshikamano. Itakuwa si vizuri wewe mwenzako umejaza chakula mezani unakula unasala, lakini mwenzako anakula makombo kwenye majalala. Nashukuru wenyeviti viongozi wa vijiji 11 wale walikuja hapa na madiwani wao, tukakutana hapa na kamati ya fedha tukazungumza, na mwisho wa siku tukaeleza kwamba asilimia 30 itakuja kwenye kata hizi 21 na asilimia 70 itabaki kule kwenye kata zile 5 vijiji 11. Ndio maana kila diwani hapa kwenye kata zote zile 21 na zile 5 kuna mradi angalau moja moja umefanyika. Wako watu walikamilisha madarasa, wako watu pia ambao walikamilisha zahanati, miradi ya CSR ikaonekana katika eneo hili. Sasa yale ilikuwa ni makubaliano ya sisi na sisi, lakini nakumbuka tulipoenda Geita wenzetu walikuwa na mgawanyo wa asilimia 44 kwa 56. Tulipoenda Kahama na Msalaba mgawanyo wao ulikuwa ni asilimia 40 kwa 60. Ukienda tena Kyela na maeneo mengine katika mikoa ya madini na wenyewe walikuwa ni mambo ya kukubaliana. Sasa serikali ikaona kila halmashauri kuwa na makubaliano yake itakuwa na maana sana, ndio wakakubaliana kwamba sasa itungwa kanuni. Kanuni zimekuja hapa mwaka jana. Kanuni hizo zimeandikwa Doto Mashaka Biteko, ndio alikuwa waziri wa madini, sasa ndio naibu waziri mkuu wa nchi, lakini pia ni waziri wa nishati. Hizi kanuni zilipokuja zimezua mambo mengi sana. Wengine wanasema hizi ni za Waitara, wengine wanasema hizi Waitara amechukua kutafuta kura, wengine wanasema kwa nini zetu za Wanyamongo ziende kule Bukira, ziende kwa Wanchali, kwa Waliochoka na wengine, kwa nini ziende kule? Tumezungumza mambo mengi ya kibaguzi. Sasa waheshimiwa madiwani, nitaka nisome kuambia tu kwamba kanuni hizi sio za Waitara. Hizi kanuni ni kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zinatumika nchi nzima kwenye mikoa popote pale madini, na mtafuatilia kwenye mitandao. Mjadala mkubwa umefanyika Tarime DC peke yake. Mjadala huu ambao unafanyika hapa, maneno ya kibaguzi, maneno ya kejeli, maneno ya kupinga, si kwenda mahakamani, haya hautayakuta kule Geita. Haya maneno hayako Mbeya, haya maneno hayako Kagera. Hii inaonyesha kwamba sisi wenyewe hatupendani. Hii inatupunguzia sifa kweli. Nimejibu maswali mengi, watu wameelewa hapa. Mgodi tunawashukuru sana, naomba mwapigie makofi. Wameshitoa ushirikiano wa kutosha, Tulihitaji kufanya semina, waligharamia watu wakaenda kwenye mikoa yote ambayo tunafanya kazi. Walifanya semina kwa madiwani na mkafanya ziara mpaka kwenye mgodi ili muone kwamba hakuna kinachofichwa, mambo gani yanajadiliwa na nini kinafanyika. Hiyo yote ndio inaitwa mahusiano ya kuboresha. Sasa ndugu zangu, mheshimiwa mwenyekiti, kanuni hizi zilipotolewa iliundwa timu ya mgodi kwa maana ya kamati ya CSR, hakuna kamati ya CMT, baadhi ya wajumbe walienda. Na watu wa mgodi ni waungwana sana, tulijenga fedha ya CSR hapa, ile gari ya miradi ya CSR ishakuja. Wakapendekeza vijiji vile 11 ambavyo wanasema kwamba kuna watu wameenda kufungua kesi mahakamani. Bahati nzuri ya kufungua kesi, kama wamefungua, wakifungua kesi wanaishtaki serikali ya Mama Samia. Wanaopinga hizo kanuni wanapinga serikali ya Mama Samia ya Chama cha Mapinduzi, wala wampingi Waitara. Sisi kama waheshimiwa madiwani, kama wabunge, kama watumishi, ikishatoka kanuni ya serikali, kazi yetu ni kutekeleza. Kama kutakuwa na maoni, ushauri, maboresho yatakuja kwenye vikao, tena kwa lugha za staha za kushauri serikali. Na tumefanya hivyo mara kadhaa. Kanuni inatungwa, tunaenda kwenye utekelezaji, kama kuna mapungufu tunapeleka maboresho yanafanyika. Kwa vijiji 11 kwenye kata hii na zile kata 5, kwa asilimia hii ya 40 wamependekeza miradi yao. Na naomba mnielewe hapo, miradi iliyopendekezwa kila kata au kijiji wamependekeza mradi ambao ni kipaumbele chao. Narudia hapo, ile asilimia 40 kwenye mgao wao, kila kijiji wamependekeza miradi ambao wanadhani itasaidia katika maeneo yao. Na zile asilimia 60 zilipokuja mapendekezo kutoka kwenye CSR committee, ikaja kwa CMT, ikaja kwenye kamati ya fedha, tukapendekeza sisi pia kwa mtazamo. Kwa hiyo CSR iliyopita tulipitisha miradi hapa ya takriban shilingi bilioni 7.3 ya mwaka jana ambayo inaendelea katika maeneo yao. Na mtaona kutokana na mabadiliko makubwa, kuna maeneo ambayo na miradi kabisa, ile fedha inaenda kusaidia kupeleka miradi. Kwenye mapendekezo haya, baada ya kuonyesha kama maneno ya utangulizi wa mwenyekiti, maana yake ni takriban shilingi bilioni 9 ndio inajadiliwa hapa na kupitishwa. Mimi nataka niwakumbushe waheshimiwa madiwani kwamba mimi na nyie ndio wanasiasa, mimi na nyie ndio wagombea. Bajeti na mipango hii ya CSR na bajeti 23, 2024, 2025, hii kihali halisi ndio bajeti ya kwetu ya mwisho. Nataka nirudie hapo. Kama unataka kuendelea kufanya siasa na kugombea, unaopenda udiwani unataka uendelee, kama unapenda kuendelea kuwa mbunge hapa, miradi ya mwisho ya kujadili ukiwa diwani, ukiwa mbunge ni hii ya 2024 2025. Maana yake ni nini? Katika miradi hii tulipendekeza ni muhimu sana tukaangalia, ukiangalia kata ambazo unapata miradi ya serikali kuu, ana jambo akisimama kwenye public atasema. Ukaangalia miradi ya mapato ya ndani, kuna diwani hapa anaweza akasema jambo kwa wananchi wake ukamwelewa. Kuna miradi ya CSR. Kwa hiyo mapendekezo haya ni mapendekezo ambayo inabidi tuangalie kwamba hivi kama tunaenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu unafanyika, wewe diwani kwenye kata yako, kwenye tarafa yako, tukikutuma ukatuombee kura za mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mjumbe aliyeshinda kijiji, unaweza kupata hizo kura kama hujafanya kila kitu. Na pia nashauri hata miradi ya baraza la madiwani ile ya mapato ya ndani, mtazamo wetu tunachoomba uwe huo kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka ujao ni uchaguzi mkuu. Tunataka kura za Mama Samia hapa zitoshe, kura za madiwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, tupate ushindi kwa kupeleka miradi kwa wananchi. Kwa maana yake ilikuwa na mheshimiwa diwani, tunapoenda kujadili mapendekezo haya tuwe na maoni mapana. Kuna kata hapa haina kituo cha afya, kuna kata hapa haina zahanati, lakini ni maboma. Anaweza mtu akakosa kituo cha afya, akakosa zahanati, lakini akapata jengo la mama na mtoto.
Na viongozi wetu tutakuwa tumewasaidia angalau kuwa na hoja kwamba jamani, katika muda wangu wa miaka 5 sikufanya yote, lakini nimepiga asilimia 50, nimepiga asilimia 70, na safari ya hatua hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Nadhani watu wetu watatuelewa. Kwa hiyo nimesimama Mheshimiwa Diwani kuwasihi kwa kwanza, hizi kanuni wale wenye mawazo tofauti wanapotoka, kwa sababu kanuni hizi za serikali na sisi tunalazimika kusimamia. La pili, tufahamu kile tunachojadili hapa kwenye mipango ya CSR plan, lakini pia na mipango ya bajeti kuu ya serikali 2024 2025. Hii sisi ndio tutakayosimamia mpaka mwakani, tuende kuombea hii miradi kura. Bajeti ya mwakani ya 2025 2026 itakuja kutoka wakati wa aidha umeshinda udiwani au umeshinda udiwani, mimi ni mbunge au sina mbunge, watakaokuja ndio watakao kwenye chumba hiki au kwenye jengo jipya la halmashauri wakipitisha miradi. Hapo vipi? Hapo vipi? Waheshimiwa, mmenielewa? Mimi nimekuja hapa nishiriki pamoja na nyinyi, lakini niwaambia kwamba hiyo ndio tunatakiwa tufanye kama tunataka tuendelee kutoka salama na kuhudumia watu wetu. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kila mtu kwa nafasi yake. Tumepata taarifa kwenye kata zenu, kwenye tarafa zenu kwamba mlipiga makofi, mmechapa kazi sana na tumeanza mwaka mpya vizuri. Haya mengine madogo madogo yataisha, ndio upepo unavuma tu. Lakini upepo ukivuma mtu unatikisika, alafu ukipita upepo mti lazima usimame wima na safari lazima itaendelea. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi na watendaji wako kwa kazi nzuri. Tulikuwa tunalalamika hapa, nataka niwaambie mmeendelea kuboresha huduma sana. Ongeza, mpigeni makofi CMT, mmefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nakushukuru sana kwa usimamizi. Umekuwa mtu muungwana sana kwangu kuchapa kazi na kusimamia mpaka sasa kusimama hapa sijapata mapungufu yako. Kwa hiyo naendelea kuunga mkono asilimia 100, tuendelee kuchapa kazi. Katibu wa chama, karibu sana katika eneo hili. Ulikuja katika wilaya yetu, tulikuwa na mambo mengi, lakini umetusaidia. Nataka nikwambie katika wilaya ya Tarime kitakachotuokoa ni kanuni tu. Usimamie kanuni ya katiba, hakuna shida. Usiposimamia hiyo, lazima tutayumba. Mwisho kabisa, ndugu zangu, lakini kila la heri katika mjadala huu. Mimi nimekuja kushiriki nanyi, bunge linaendelea, lakini kaona kubaki Dodoma na jadili ajenda za kule, alafu hapa nyumba naona kwamba tunaweza kutoa maoni, nasema hapana, nije nishiriki kwanza kwenye kikao cha madiwani kwa mipango ambayo inaenda kuboresha huduma kwa watu wetu, lakini pia nione maoni ambayo mnatoa, na mwisho wa siku mimi na nyie tusimame pamoja kutetea ushindi wa Mama Samia, ushindi wa Chama cha Mapinduzi na ushindi na kazi nzuri ya maendeleo katika halmashauri yetu. Tusimame pamoja.
Kwenye uchaguzi huu ni mwaka wa uchaguzi, tujipange kwenye uchaguzi wa. Na ndugu zangu nyie madiwani, nafikiri ni sehemu ya wananchi kwenye kata zenu. Kwa hiyo maandalizi haya ndio maandalizi yenu ya mwaka 2025. Ndugu zangu, kwenye kabrasha zenu hizi mna mijadala ambayo mnakuja kuijadili siku ya leo. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaomba muijadili kwa ufasaha ili muweze kuwatumikia wananchi kwa nafasi zenu mlizopewa kwenye kata zenu. Niwe na machache ya kuzungumza, niwakuta mmeanza ili muendelee. Asanteni sana.
2023 zimetengwa kutokana na uzalishaji halisi wa mwaka 2022, lakini hata hivyo fedha za mpango wa CSR za mwaka 2024 zinazotokana na uzalishaji wa mwaka 2023 zimetengwa kutokana na makadirio ya uzalishaji wa mwaka 2023 ambayo ni dola bilioni 1 milioni 1.7 sawa na shilingi bilioni 4.3. Baada ya kuunganisha fedha za mwaka 22, fedha zinazokadiriwa kupatikana kwa mwaka 23, hivyo mpango wa CSR utagharimu jumla ya shilingi bilioni 9. Muhimu imeandikwa pale. Uzalishaji halisi wa mwaka wa fedha 23, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tumetumia makadirio, utatolewa rasmi katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2024 baada ya uzalishaji halisi kubainika. Kama kutakuwa na mabadiliko ya kiasi cha fedha kilichopatikana, basi mpango utafanyiwa maboresho au mabadiliko. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele cha tatu pale mgawanyo wa fedha uwajibikaji wa jamii kwa CSR. Kwa mujibu wa kanuni mpya za mwaka 2023 Zimeelekeza kutenga fedha za CSR kama nilivyosema kule awali kwa asilimia 60 kutekeleza miradi ya halmashauri na asilimia 40 kutekeleza miradi inayozunguka vijiji shughuli za mgodi zinakofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jedwali pale kwenye ukurasa wa pili linaonyesha mchanganuo kwa maana ya mgawanyo wa fedha za CSR kiasi cha shilingi bilioni 9. Sehemu ya kwanza ni shughuli za ufuatiliaji na usimamizi wa miradi ya CSR ambao Mheshimiwa Mwenyekiti pale kimsingi kuna marekebisho kidogo ni bilioni 485, lakini mgawanyo asilimia 60 ya halmashauri ni bilioni 5.1 na asilimia 43 ya vijiji 11 vinavyozunguka mgodi ni bilioni 3.4. Ukiziunganisha zote hizo Mheshimiwa Mwenyekiti unapata bilioni 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda pale kwenye ukurasa wa tatu tunaonyesha fedha kiasi cha shilingi milioni 485 zimetengwa kwa ajili ya shughuli za ufuatiliaji na usimamizi wa miradi ya CSR. Aidha, fedha za kutekeleza miradi ya halmashauri ya wilaya kiasi cha shilingi bilioni 5.1 kimegawanywa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kimkakati ya halmashauri ambapo kiasi cha bilioni 1.2 sawa na asilimia 24 na shilingi bilioni 1 na milioni 40 kutekeleza miradi ya kijamii ya halmashauri sawa na asilimia 20. Kiasi kilichobaki cha shilingi bilioni 2.8 sawa na asilimia 56 kimepangwa kutekeleza miradi katika ngazi za kata zile 77 ambazo haziko ndani kata 21 ambazo haziko maeneo shughuli za mgodi zinapoendeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia fedha zilizotengwa kutekeleza miradi katika vijiji vinavyozunguka mgodi kiasi cha shilingi bilioni 3.4 sawa na asilimia 40 ya fedha za CSR zimegawanywa kiasi cha shilingi milioni 220 kwa ajili ya kuviinua vikundi vya kiuchumi na kiasi cha shilingi bilioni 3.2 kimegawanywa katika vijiji vyote 11 vinavyozunguka mgodi. Hivyo kila kijiji kimepata mgao wa shilingi milioni 291.6 isipokuwa vijiji vya kata ya Matongo ambavyo vyenyewe vilivyopata mgao wa shilingi milioni 204 kutokana na kuchangia fedha kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji mama na mtoto kwa maana ya Combined Maternity and Theater katika kituo cha afya cha Nyangoto.